Harambee. Hii ndio mmesema. Yes. Kwa majina ni Ezekiel Okumu, kaunti ni Kakamega. Hai. Mwenzangu, acha nianze tu na kurekebisha kwanza. Nilikuwa nataka kuuliza swali lakini acha tu ni yaani raundi unajua sio ile mambo ya mlolongo, mlikuwa mmezoea mambo ya mlolongo. Hii hakuna hiyo. Hii chenye tumesema ndio tunafanya. Si tulisema tunaenda kuoccupy. Tukaenda. Hiyo ndio design tunatumia saa hii. Kama ni kupiga kura tumesema fulani atatoka. Whether kama hatakubali na kura, tutamtoa tu. Na hatutasema ni nini, tutamtoa tu.
Wakasema hatutachukua kura, tumechukua.
Hiyo kura yenye mlikuwa mnasema saa hii sisi ndio tunawalazimisha tunataka. Saa hii unasikia diaspora pia wanalia huko pia wapangwe. Sasa hii mambo ya kutuambia ati sijui fulani, na ulisema kitu ingine, mimi naendanga haraka haraka. Ulisema kitu ingine hukuona machozi. Wacha nikuambie mali machozi ilianzia. Kwanza Sifuna alikuwa tu aongee tu, yani ni kuongea tu kwa media tu, ile kuongea tu. Tayari wamesema asiende kuongea. We uko tuna uhakika Sifuna akienda debate na huyo mjamaa atakubali kuenda? Wacha hii alikuwa anasema wengine hawataka kuenda, yeye ataenda na Sifuna kwa debate. Hiyo kitu ya kwanza, kama media peke yake kuongea tu na Wakenya peke yake inamtishia. Sasa ile wakati wa debate, hiyo obvious hataenda. Na ile kitu inafanya analia akisema wakale, unajua lazima ukitaka kuenda kufanya kitu lazima ukuwe na ground, ujue nikienda kusimama pale familia yangu yote itaniback. Ndio hata ukianza kupigana mangumi hivi unajua fulani atanitetea. Lakini uwezi ukaenda kupigana na hata una mtu mmoja wa kutoka kwa ni yenyu mwenye anakutetea, mwenye anatoka kwa boma yenyu mwenye anakutetea, utaenda kupigana aje? So hata ile yenye Sudi walikuwa wanasema kujazilia, walikuwa wanajua yao ni locked. Wanaenda kuchukua kama ni milioni 4, wanaenda kukuja nayo ikiwa full. Lakini wanaona huku wanaongezea tu na 200, 300. Sasa hiyo wanaona ni shida. Na hapo ndio pali machozi wenzetu wenye mnaambiwa saa hii, unasikia wengine wakisema ni two term juu tumeletewa sijui reli, tumewekewa nini. Sasa hiyo reli hata sisi watu wa Kakamega si ndio inafaa tukue tunaongea tukisema basi hata urepair tu ile yenye ilikuwa, wacha hata kutengeneza, repair tu ile yenye ilikuwa iendelee kufanya kazi. Na hiyo wewe umesema umetoka Kakamega, mimi natoka Kakamega. Ile tu yenye tulikuwa tunatumia 1963 huko peke yake imekufa. Sasa utaanza kutuambia yenye nataka kuzunguka itazungukia wapi? Kama hii yenye na straight ndio haiwezi katengenezwa. So tukiendelea hivyo, hiyo kudanganywa, acha kudanganywa. Tayari huko sawa, mnatengeneza. Wacha tuseme tu for example, basi inatengenezwa, wacha nikupatie roho. Najua mnapiganga makofi mkiambiwa uongo. Wacha nikupatie uongo, sawa, itatengenezwa. Itatengenezwa na mjamaa anaenda hata ng'ambo kuomba pesa ya kutengeneza hiyo reli yenyewe ananyimwa. Anaenda kutengeneza na nini? Sisi hiyo ulisema tukuconvince uingie one term, ndio hiyo tunakuambia.
Sasa endelea tu, inaweza ingia.
Mtu anakuambia anaenda kukopa pesa nje.
Ah, niambie one time.
Akuje akutengenezee, tulia.
Niambie one time.
Akuje, sijaanza kuongelea mambo ya one term, nakupatia tu facts.
Eh, hiyo ndio nataka unilete huko niingie.
So huko nitakuja tu.
Sijasema niko mahali.
Sasa huko ameenda kukopa pesa amenyimwa. Wewe mwenye unasema saa hii two term, saa hii anakuja kuchukua kwa mfuko ndiye aenda kutengenezea hiyo reli. Na wewe unataka tu utengenezewe reli ndio uanze kulipia. Tayari anakuja kutoa kwa mfuko. Hiyo utakubaliana naye? Kitu ya kwanza hiyo ni kulia. Tukirudi mambo mnasema Mount Kenya. Huko sababu gani bado anaendelea kulia? Huko ndiye alikuwa anajua hizi kura zilikuwa zake. Sasa amerudi ametuambia mtu wa sufuria alipelekwa nyumbani, si hatujui ni nani. Mi hata sitaki kuongelelea, na kama mko hapa mnajua ni nyinyi mlikuwa mnaongelewa, anza kufikiria. Mjamaa yani akifika mahali hana kitu, hana ajenda, anakuja kuambia mlikuwa mnaweka sufuria, lakini sasa hii mmeenda nyumbani. So tumia hiyo akili, kitu ya kwanza ujue ni kwa nini haifai uende hiyo side. Anarudi side ingine, anakuja anatuambia ni mambo na Rironi. Sasa huyu mtu si ni kuchanganyikiwa? Kama mnaambiwa reli, mnaambiwa sijui Rironi Mau Summit. Sasa simchague kitu moja amalizie basi. Niliwaambia Ruto tangu aanze kufanya hizi vitu zake za kupromise, sijui nimetenga, nimeweka, hajawahi kata ribbon. Hiyo ndio kitu mimi nangojeanga. Ile siku nitaona tu amekata ribbon hivi, mi hata hiyo two term nitaimba hata niseme four term. Lakini sijawahi hiyo kukata tu ribbon aseme sasa mimi mradi yangu kama ni hii barabara nimemalizia ndio hii nimekata. Bado. Saa hii ameenda Kakamega. Kitu ya kutuambia kitu ya maana huko Vihiga. Nasikia tu ni Rironi, Mau Summit, sijui nini affordable.
Hii affordable ameimba kila mahali mpaka hata tunashindwa. Tuambie kitu ingine. Mambo ya kutuambia ati sijui Rironi, sijui Mausami, hizo hazitusaidii saa hii. Juu unaniambia hiyo mambo unataka 5 trillion na hiyo 5 trillion mimi nilikuwa nafikiria anaenda kukopa huko watampea. Kumbe hii 5 trillion nafaa ile yenye niko nayo kwa mfuko atoe. Na akikuja anawapatia kofia, kitu ya kwanza kofia peke yake ni 2000. Kuprint tu kofia peke yake 2000. Hiyo inafaa kuwa ameingisha kwa mambo na education, anakuja kuwaprintia t-shirt alafu anakuambia nitakusaidia, na hiyo tayari ashatumia pesa zako huko amenyimwa. Hiyo pesa atatoa ni wapi? We anakuja anakukata anakuambia affordable. Kama Ruto angekuwa mjanja angekuwa ananiambia affordable inakatwa kwa mshahara yangu naishi kwa nyumba bure. Sio mimi nalipa na mimi mwenyewe naishi kwingine. Nikate kwa ile mshahara yangu kama ni 10,000, chukua 4,000 useme hii ni affordable, mi wacha niende nikaishi pale. Kwa mshahara yangu hiyo itakuwa inadeductiwa. Lakini wewe huku unachukua pesa zangu unaingisha kwa vitu zingine. Saa hii simiti ndio hiyo unaambiwa ni yake, chuma ni yake. Saa hii mpaka bank ako nayo ni yake. Kumaanisha hata pesa, saa hii mtasikia Central Bank haiweki pesa.
Malizia.
Inaanza kuwekwa kwingine. Nikimalizia naenda haraka haraka. So, mwenzangu, ukikuja hapa usiangalie hata Sifuna ndiye amesimama, na hata yeye mwenyewe alisema sio lazima yeye asimame. Bora tu kitu yenye iko ni one term. Na ukitaka manifesto, ngoja bunge ivunjwe, alafu tuseme sasa manifesto yetu ndio hii. Na kama manifesto tutatumia ile yenye alikuwa ameshatenga na akapanga, hiyo ndio tutaenda nayo. Lakini kwa saa hii usidanganywe ati kuna kitu ingine. Mtu bado ana launch na saa hii tuko mwaka ya mwisho. Bado unaendelea kulaunch. Una launch ni masaa mbaya. Hii ndio ile unaambiwanga masaa mbaya. 90 minute imefikwa, imeongezwa dakika 3, umepigwa bao 3. Bado unasema ati wacha nijikaze, sasa ndio unaanza kuenda ndio unajikaza. Hakuna, hiyo imeisha. Kama hukutumia 90 minutes, 3 minutes haitakusaidia. Kama umepigwa bao 3, hiyo imeisha. So tusikuja hapa kudanganyana mambo ya kungojea mambo ya manifesto tutakupea. Hiyo tu wewe anza kujiprepare ukiingia na manifesto pia ikishindikana. Na pia kuna kitu ingine, manifesto pia ikishindikana, Vision 2030 iko, tutaenda na hiyo.